Mzee amelia.
Like Albert, he was Albert ndiye alikuwa the only child kwa hiyo familia.
Mzee ana option.
Familia.
True.
The only child na kijana. Plus budake alikuwa anafanya job coast kwa Kware 20 good years.
Kware manze. So gava manze inafai kuwa serious. Manze tufuate concept nini constitution.
Constitution na sheria.
Watu wafuate sheria bana.
Kama
Kutake maisha ya mtu juu ya kitu tu amepost.
amepost bana, I make sense.
Si hata heri basi wangemfunga kifungo fulani.
Si ndio? Sasa kanti sasa tumefeel opposition. Unajua hivyo? Sasa sisi kama opposition leaders wenye tuliweka huko kina the likes of kina Raila, aje wamefeel kama opposition leader.
Hakuna kitu wamelalisha.
Sasa mtu mwenye ako pale opposition sana pinga serikali ni Riggy G, Gachagua.
Na ndio jue kitu fani, Albert Ojwang ni Mjaluo. So as Raila. So they are just from the same region.
Hata sijaona politicians wenye ni watu the likes of akina Babu Owino
The only politician ameongea ni Babu Owino na ule gavana wake.
Babu Owino by the way nimemwona.
peke yake ndio ameongea.
Gavana wa Migori.
So the rest wa nini, the rest of the leaders, we mnafanya nini nyinyi?
Yo, Nikolo hapo hivyo Creative Television Podcast. Alafu bado leo unajua tuko episode 25.
25.
Juu leo nikiandika nikipost nilikuwa nimeandika hapo namba 24. Mimi hupenda namba 24 by the way.
25 nanga namba mzuri.
Na huko namba 50. Leo umeshindaje lakini?
Mshinda best ni Bioni hapa Pinches kama kawaida, na kama huja subscribe tunakurusha daily.
Wajamaa wa subscribe alafu notification bell unajua always lazima ikuage on.
Alafu comment muhimu pia.
Jo ndo tukipost video yote jo wana reach out, si ndio?
Ndio sasa.
Alafu sijui kama ushaikuliwanga fare kweli?
Kuliwa fair aje?
Ushaitumia dem fare, unajua jo leo ni ile siku unadai kumkandamiza. Alafu nasikia fare akuji.
Si ndio, si zile enzi. Amekula fair, ana tabia mbaya, ni tabia mbaya sana.
Ushaipitia situation ka hiyo?
Si ndio? Kila mwanaume kuna tumepitia through dem.
Jo. Alafu unajua mi kuna siku ingine nikiwanga bado chuo. Si unajuanga tu ama demu wa chuo. Mnadhigidha demu, mnadhigidha demu. Kwanza hiyo siku tunakuwa tumeenda zile set book. Sawa, nimeng'ora demu manzee, demu amehitimu. Rada ni safi, tukasikizana na yeye. Next weekend we come. Sawa. Hiyo siku unajua tumechat karibu usiku mzima nikimuonyesha vile wewe kesho ni ile siku.
Usiku mzima. Ni SMS tu.
Ai, ikafika masubuhi akaniambia we nitumie do ni kama. Unajua mimi pia nilikuwa nimejipanga, nilikuwa nimesave save kidogo, nilikuwa na punch.
Ulikuwa umejipanga hiyo enzi.
Nikasema hii do, nikasema hii do nadai kuharibu kwa dem. Kidogo kidogo si ikafika masaa yake ya kukaa nikamtumia fare. Hiyo masaa unajua nimejipangaje? Nimeenda nimebuy ile nini? Ile nimebuy Coca-Cola ile bigi.
Kwa lile big 1 liter.
1
1 liter.
Ndio sasa.
liter mtu wangu nadai kudestroy mtu hiyo wenyewe. Na nimebuy hadi na sconch, zile sconch zile nimebuy kaa tatu.
Ulimharibu.
Mimi nijifanye nimeshiba ya kule hizo zote. Juu ni cheap unaona? Manze dema kushow up.
Ngori.
Unajua after vile akukam, nilimpigia mpaka kuna time ilifika akakuwa mteja.
Hakukama, hakutokea.
The final thing ilibidi nikule tu hizo stuff.
Inabidi juu kule. Unakulanga na machungu. Unamaanisha kama hiyo umeweka soda na mkate dema kama, alafu ulikuwa umemtega nayo.
Manze noma mtu wangu.
Alafu amekosa kuingia kwa trap yako. Nanga noma.
Alafu leo tunaona nikaa tuko na mgeni hapa hivi na tuwezi sema ni mgeni juu last time bado alikuwa hapa. Tulikuwa na story most. Buda, niaje?
Yeah man, poa poa.
Ko freshi?
Niko fresh kabisa.
Mtaona na mnashughulika mambo 1 2 3.
Ah, lazima lazima.
So mtaa inawapelekaje huku?
Mtaa iko fiti. As much as tumekosa MCA, but maybe najua kuna caretaker wa MCA hapo.
Oh, wata come through, si ndio?
Ata come through. Hata siwezi sema ata come through cause immediately kuna konga na vacancy kwa ward ama eneo bunge, kuna konga na caretaker na wekwa right away.
Oh, so mtaa kwani mnaendeleaje? Mnaendeleaje? Mko tu na bado huo jamaa fulani? Huo caretaker?
Caretaker mwenye alikuwa na county no siwezi kuwa najua, but kitu ni iko ni obvious iko.
Oh. Ah, hiyo ni fiti.
Yeah.
Challenges.
Challenges ziko bana.
Challenge ni daily.
Daily
Kila siku lazima ukiamka asubuhi, ukidoze, unadoze na challenge.
kabisa.
Mimi najuanga kitu challenge big hapa hivi kwa hii dunia.
Ukiamka unaamka na challenge.
Wacha hata Kenya. Ni do.
Ni do.
Na hiyo tuliongea jana.
Kitu ngolea jana.
Ni do.
Sasa ni munde. So unyapendi pesa, pesa si shetani bana. Sema wewe ndio una pesa.
Kweli. But the gava sijui kama unaona gava ina tufail.
Gava ya Kenya, si ndio?
Gava ya Kenya nayo inatufail.
Gavina tufail.
Gava inatufail sana, si kama gava inatufail.
Yeah, and I'm sorry to say that.
Ulisikia
Sababu sai
story ya Albert Ojwang?
Manze.
Ule jamaa wa nini? Ule jamaa unatoka sijui wapi?
Migori.
Migori.
Anatoka Migori ama Bondo?
I think anatoka Migori.
Anatoka Migori, Migori, Migori.
Migori, eh.
Sasa mimi nilikuwa najiuliza from Migori hadi Nairobi alipelekaje Central?
Jo,
Unaona?
Exactly. Sasa unajua pia tunafaa kujiuliza maswali mob.
gava inafaa kuwa serious.
Sana.
Like huko hivyo Migori, unataka kutuambia kuna police station along that road hapo hiyo county?
Ziko.
Wacha hata hiyo DCI waiko hiyo area.
Hawako?
Wako.
Wako.
Na shida ni nini basi?
Shida ni nini?
Okay.
Shida ni unajua hii mambo na police brutality, mambo na abductions zimekuwa kwa mob.
Zimekuwa most sana.
Si unakumbuka last year tukiheld the protest on June, ilikuwa ni June last year, unakumbuka?
Yeah.
Unajua hawa jamaa wenye walimadwa kwa the protest, unajua hatujapata justice hadi wa leo. Since then hadi wa leo hatujapata justice, unaona?
True.
So hii ni kitu shughuli imekuwa ikiendelea from time to time. Na tumekuwa tukiona hizi vitu kama hizi zikifanyikaga. So mimi nauliza tu human rights wako wapi?
Human rights.
IPOA wako wapi?
Wale IPOA by the way, yeah.
IPOA wako wapi?
Unajua ni hata nikwambie shida moja na hii gava yetu. Unaona, unacheki. Hii gava utapata unakosea, labda kuna mtu amefanya ngori ingine big yenye inafaa kuchunguzwa sana. Sa, for example wewe brother yako amemadwa. Mali utaenda kustaki, mali utaenda kuripoti ni kwa serikali.
Police station.
Na the same same hao maserikali hao ndo wanafanya uchunguzi.
Uchunguzi.
Sawa. Of which hao wenyewe wakiamua hata kuja na result yoyote yenye wanafikiria bado wako right.
Si ndio?
Hakuna kitu utadu, wewe ni mwananchi.
Unajua serikali pia hizi chunguza serikali yenyewe.
Weka mic.
Serikali hizi chunguza. So unapata pale the statement wenye wanatuambia ni different. Unaona? Juu hao wenyewe ndo wanajua nini iliendelea hapa hivi. Hata as much as wanatuambia ati walifukuza OCS wa Central na wakafukuza the watu wengine wote wakawafukuza. Hiyo bado haiko convincing enough ya kutuambia ati justice imefanyika. Hapana. So sisi kama Gen Z, sisi kama youth tunataka answers. Unaona? Tunataka answers tujue what happened. What exactly really happened. Juu inasemekana sijui ni incident ilifanyika huko station. Unajua police station, mimi nikishikwa sahi, nikishikwa sahi nipelekwe police station. Police station is the only safe place. Najua ni the only safest place najua yenye nikienda najua niko safe. So kama police station is not safe anymore, then as a country then sioni kama tuko at risk pia.
Tuko at risk.
Juu the only safe place nanga police station. So hawa jamaa the IG, the likes of akina IG Kanja na hao wengine the rest wanafaa kuproduce the results tujue nini what really happened. Unaona?
Lakini sasa unajua huwezi ambia IG a produce the result kwa sababu sio kazi yao kuchunguza polisi.
Au nyinyi
Ni kama uti polisi ameenda ameua mtu pale, unataka polisi mwenzake aenda mchukuze. That is impossible.
ni sheria. Ni sheria.
Sasa ndio maana IPOA iliekwa.
Unajua as a police officer you are mandated to maintain law and order.
Yeah.
Hiyo ndio kazi
Utumishi
Hiyo ndio kazi yao.
yako, utumishi kwa wote.
kwa wote.
So kama umefail as a police officer, then wewe unamaanisha hufai kuwa the police officer. Wewe unafaa kuwa mali kama Kamiti. I remember ile kuna story fulani ilifanyikanga pale Githurai. Unakumbuka ile karao alipiganga jamaa, ilifanyikanga massacre ilifanyikanga Githurai.
Aye.
The police alishikwa hata saa yako ndani na yeye bado regret kitu nyalidu. So those people jamani bado ni human being kama sisi. Unaona?
Unajua despite hata mapolisi, polisi pia ni binadamu kaa sisi, lakini shida ni unaweza kuwa tu maybe umeibiwa na msee hapa hivi nje, wewe umeenda tu kuripoti hivi, like the first reaction utaenda kusema hapo hivyo kwa occurrence hiyo hapo place yenye kuna occurrence book hapo, utaenda useme mi nimeibiwa simu, kidogo atakwambia, "Endo tuletee mwizi."
Ndio tu.
Like hiyo ndio kazi yao, unajua.
Hiyo ndio kazi yao.
Like today I was listening to Radio Jambo, hii show ya Massawe ya Japan. Nilikuwa nasikia alikuwa na session fulani yenye wase walikuwa naongea kuhusu venye walikuwa na kwa treated kwa police station, wale wenye walikuwa wameshikwa. So kuna nini moja ilikuwa imenishika about wanaume. Mwanaume akipigwa na bibi,
Haichukuliwi serious.
like haichukuliwangi serious.
Ndio sasa.
Like akienda hadi kusema kwa police station, anaona kuna venye ni kama inaenda kumkula kichwa na ataonekana ni kama mwanaume sampuli yenye ako chini.
Tena go down.
So unapata by the time akienda kuripoti, Like polisi wanaanza sasa kuweka mzaha. Unauliza sasa wewe mwanaume mkubwa unapigwa aje na bibi? Eh? Like seriously.
Manze
Lakini bibi akipigwa na mwanaume, ai,
aenda ripoti inakuwa ni itilafu mtu wangu.
Aina ripoti ni
human rights ka zote ziko hapo.
Eh.
Like mnakumbuka ile incident ilifanyika Kisii? Ule wife mwenye alikuwa ameenda sijui kuzika ex husband venye alifanywa.
husband wake vile alifanywa mbaya.
Eh, manzi alifanywa mbaya. But all in all, society mimi naonanga imefavor ladies sana.
Ni gava, wacha hata society, ni gava imetufail.
Ni gava.
Unacheki. Sa unaona mimi nimeona hiyo vida, nimeona huo vida, huo mzaa akiteta. Huo mzaa ana option. Ana option sababu amesema walikujiwa saa 7 wakiwa na dishi.
Yeah.
Sawa.
Saa 7 ya usiku.
Yaani ile design unaweza kuwa kwa boma alafu uone wageni wameingia, ukifurahia ukijua hadi wamekaribishwa fiti mpaka wamepewa hadi lunch man. Kumbe wa jamaa wamekuja na ubaya. Nacheki.
But unaona polisi, I think the government wanafaa kuwa na law and order. Unajua hata makara wenyewe wanafaa kuwa na arrest warrant. Ndio mtu akuje, ndio mtu akuje kwa nyumba kushike, unafaa kujua wewe kama Mkenya unafaa kujua unashikiwa nini.
Yeah.
Napelekwa wapi hiyo masaa saa 6 usiku, unaona? So as government ya hii government ya sasa hivi wamefail everything. Wamefail. Juu mtu ana polisi ana arrest warrant ya kushika.
Unaona, in addition to that, mi na ningependelea sahi technology iko more advanced. Like tukiangalia majuu, wale makarau, for example in the United States, kuna au makarau wao wanakuanga na ma body cams.
Sana.
Like kamera imekuwa hapa.
Kamera iko attached.
Eh.
So the moment umeingia kazi inakuwa on.
Itakuwa on.
Eh.
Ukiwa patrol iko on.
Iko.
Hadi hizo magari zenye wanatumianga wanakuanga na dashcam. So hiyo dashcam inakuanga pia active. So ile umeingia tu hivi duty ushaanza kupatrol nini nini, iko on.
Active pia.
Everything is captured.
Kila kitu
Kila kitu.
Eh.
kinachukuliwa.
Ndio sasa unajua at least kukiwa na incident fulani, we have evidence to show.
Kuna vitu za kuonyesha.
Unaona? So ataenda tu angalie pale. Huyu ofisa na huyu na huyu ndo waliwashika na ndio hao wameonekana hapo. So hata saa hizi hatujui kina nani waliwashika.
Unajua ingekuwa fiti, Kenya ingekuwa ati hiyo shughuli ilikuwa inafanyika ingekuwa iko sawa. Unajua the moment huo boy alikuwa amededi, tunaambiwa huyo jamaa alijimada kwa seli yeye mwenyewe.
Aya, ati amejigonga kichwa kwa ukuta.
Inafai aja mwenye walimshika wakuwe wanajitokeza wenyewe. Si ndio tulimshika, si ndio tulitumwa.
Tu tulimshika.
Eh.
Alafu unajua kitu pia inauma sana ni hata complainant mwenyewe hatumjui.
Hatumjui ni nani.
Complainant mwenyewe mwenye alitumana ati huyo jamaa ende mpaka Bondo hajulikani. Unaona?
Ah, unajua
Na kwanza huyu jamaa alishikiwa nini kwanza?
Huyu jamaa alishikwa ati kuna kitu alikuwa amepost X, Twitter.
X, yeah.
Eh. Alikuwa amepost kitu
Sijua ilikuwa ina kejeli mbigi fulani hapa tu Kenya. Of which hata
of which hata yeye mwenyewe pia hajajulikana bado.
yeah.
Hajulikani nani.
Eh, unaona?
The government then inatufail.
Eh, gava inatufail.
Sisi kama basi raia hatuko safe.
Tuko safe anymore.
Nasema kitu moja, hatuko safe.
Unaona? Sahi unajua pale social media by the way, sahi ukipost kitu lazima ujue una post, lazima ujue ni nini una post.
Ni una post.
Moso pale comment section.
Juu
Shida kwangi kupost hapo kwa comments, mi ndio mi huangalia sana.
Hawa watu wa comment section ndo hukujiwa sana.
Eh. Like sasa unaona kama yeye nasikia ni influencer tu fulani.
Eh.
Of which mi nikamkula kula na kuhusu hiyo story yake jana. So leo morning hiyo story imekuwa ikitrend all over the media houses, mpaka kwa social media ina trend tu bado. Yeah.
Unajua for the past years tumekuwa na government. Na government imekuwa ikibadilika. Hata nakumbuka the previous government ya Uhuru.
Yeah.
So watu walikuwa na posting hizi vitu.
Eh.
Na those people, they were never abducted. Hatujai kuwa na abductions zaidi kama hii serikali yetu tumekuwa nayo.
Abduction
So unapata hata Uhuru mwenyewe ako kwa serikali. Watu wako na post.
Na unye unakumbuka hadi unye mwenyewe alisema Kenya iko na upuzi mwingi.
I remember the memes.
Hivyo ndo alitokanga Twitter.
Upuzi mingi sana. I remember the memes. Memes zilikuwa zinatengenezwa za Uhuru. But he never complained.
na abduction haikuwa ikuwa.
Haikuwa ikua.
Haikuwa.
Huyu jamaa aje complain. Aje sema ati hapana nini nini shikeni hao jamaa. So tukicompare the previous nini government na hii ya sahi, sasa ni kunoma.
Kuna tofauti sana.
Sasa ni kunoma. Hata vijana wenye walikuwa abducted last year pia, wenye hata sasa hivi hatujui wengine wale waliendanga wapi. Mtu anaabductiwa for the things that alifanya, alipost nini Twitter. Mimi nimeenda pale nimejenga cartoon. Cartoon si wewe. Huu ni cartoon nimejenga. Na umeenda pale umenishika juu nimepost cartoon. Unaona? Ni vitu zenye hazi make sense. Ni vitu hazi make sense kabisa.
Kabisa.
So Sisi nikisema hii gava hiyo imetufeli sahi. Imetufeli sahi.
Gava ina
Sisi as youths, unajua sisi ni influencers. Hata mimi pia mimi ni influencer. So mimi kinataka ni views. What I'm looking for is natafuta views na content creation. So mimi kushaninyima hiyo, then where are we heading to? Naona. So
Unajua nikisema gava inatufail namaanisha unakumbuka ule MP wa Juja, ule mjamaa
ule mwenye alijiabduct.
Ule mwenye alikuwa abducted inasemekana alijiabduct.
alijiabduct. Manze uchunguzi ilifanywa, alafu the final result tunaambiwa huyu jamaa alijiabduct.
Aje, like seriously.
Unaona? Huyu jamaa yani kama for example sahi vile sahi tuko hapa hivi, huyu jamaa tunaambiwa alijigonga kwa seli yeye mwenyewe. Na unajua huyu mzae huyu kijana alikuwa anasema nini? Yeye alikuja akaambiwa kijana aliko kwa seli peke yake. Peke yake man, na jamaa akajigonga akajiua.
Uongo.
Hiyo ni uongo, sababu how comes huyu jamaa mlikuwa mnamfunga peke yake aje?
Aje sasa.
Juu wangesema, gava ingesema huyu jamaa walimfunga na wase wengine, wafungwa wengine, obvious kungekuwa na eyewitness.
Eyewitness.
Na hiyo wanajaribu kuficha ati huyu jamaa alifungwa peke yake. City Hall surely nini inaitwaje?
Central Police Station.
Central surely.
Central Police Station.
Na hiyo ni sel yenye, yani jela yenye nini? Watu wanaingianga each and every time, every hour watu wanaingizwa hapo ndani.
Isha every time. Si ndio
Inakuwaje mnapata hadi room ya kufunga mtu mmoja?
nakwambia we as a country sahi hatuko safe. Unajua hata ukitembeza ma police station zote, almost zote hazina CCTV. Unajua hivyo?
Hazina.
Hazina CCTV, which means kuna vitu na jamaa anafanya illegally.
Alafu unajua venye hivyo hizo police station hazina CCTV. Wao ndio wanaambia watu weke ma CCTV kwa ma buildings zao, kwa mabiashara.
Kwa ma building zingine na wenyewe
Wao wenyewe hata
Wana support ya watu wengine
hao wenyewe
wajaweka.
lakini hao hawezi weka.
hawana, hao wenyewe hawana. So we don't know, unajua kuna CCTV tungeonyesha huyu jamaa akipiga kichwa kwa ukuta. Unaona? Na tungejua hata nakumbuka nani akikufa, nani akiuliwa, the ule MP Were akikuwa sasi akiuliwa.
Yeah. Si ni CCTV ilipeana?
So unaona CCTV ndio ilipeananga wase. So nini ina mekawa jamaa waseke vitu kama hizo. At least ndo Kenya mtu afeel ni kama ako safe. Ukitembea maana unajua ukienda mahali pale kama police station uko safe.
Na unajua police station ndio inafaa kuwa the safest place.
Place.
Yaani place una feel uko tu safe, yaani umeshikwa hata una wasiwasi.
Hata ukikosa sasa, nikikosa mahali penye naza dozi, nikikosa mahali penye naza lala, mahali penye naza kula ni police station.
Si ndio unachekingi wase wengine wanaendanga wanachokoza makarau ndio wafanye nini, wapate bezi ya kudoze na kukula.
So police brutality na abduction haziisha. So long as we are in this government, shida hata iko hapa, shida iko pale juu.
Leadership.
Lakini si mi nasikia kuna hapa juzi si Ruto ameongelea hayo mambo ya abduction.
Leadership.
Na ameconfess yeye mwenyewe ndio anajua hiyo shughuli ya abduction.
Unajua kuongea na kutenda ni different. Mimi naweza ongea lakini siwezi tenda. Unajua kama president, wewe ndo the commander in chief. Si ndio? Si unajua hivyo? So wewe umefail kupeana orders. Wewe kama commander in chief umefail. Your work, wewe kama kazi yako kama commander in chief, wewe yako imeisha. Juu kuna watu wengine wanachukua orders yenye hata wewe hujui. So wewe unamaanisha kama wewe as a president, what are you doing? Unafanya nini? Kama wewe mwenyewe uzipeana orders na wewe ndio commander in chief, na wengine wanachukua command kwa mkono yao, wanapeana command na wanafanya vitu zao kivyao. So wewe kama president, wewe umefail kama president.
Kufail na amefail. So unakumbuka ile story ya ule opposition leader wa UG? Alikujiwa Kenya manze.
Alikujua Kenya
Na polisi wa Uganda tu. Like mi kuna konga kitu najuanga, like kuna konga na jurisdiction yenye polisi hafai cooperate beyond its border.
Wacha nishike.
beyond this border.
Sasa wanachukua maybe Interpol ama wana collaborate na polisi wenye wako on the other side of the country, wanashika huyo jamaa mwenye anatakikana ama the suspect, analetwa huku.
Ndio sasa. Naletwa huku.
So akishakuwa hand over huku, wao wanarudi. Because kuna wana nini jurisdiction za cooperate nini mambo na upolisi.
Lakini situation sasa imekuwa ni hard. Unaona hata ma killer cops vile venye na operate. Killer cop atakuua then akuweke bunduki fake. Isemekane wewe ulikuwa the most criminal gang. Unaona? So shughuli za gava wakifanya shughuli zao, hawa jamaa wanajuana. Unaona? So hawa jamaa wanafaa kutupata results, wanafaa kutuambia huyu jamaa nini ilifanyika, ilifanyika kwa huyu jamaa. Hata nimeona kitu yenye Kenya imefanya by the way. By the way, sahi time Kenya, aja watu wame wake up. Mnajua hivyo?
Kabisa.
Nimeona watu asubuhi walirauka. Watu walenda pale Central, wameenda pale ku protest. Juu hiyo yenyewe, hiyo ne si kitu poa, si kitu fair kama mimi kama as youth na kama mwananchi, mimi kitu imeniuma sana.
Unajua kitu imeniuma sana ni huo mzae wake.
Mzee amelia.
Like Albert, Albert ndiye alikuwa the only child kwa hiyo familia.
Mzee ana option.
Familia.
True.
The only child na kijana. Plus budake alikuwa anafanya job cost kwa Kware 20 good years.
Kware, kware manze.
Good.
20 good years.
Alafu ana raise kijana anamsomesha.
Manze hadi anaenda uni.
Manze, it's high time manze. Kenya manze inafaa tukue serious.
Jaita manze.
Kasongo. Juzi umeongea, juzi Ruto si amesema kuhusu hiyo abduction.
Eh.
Shida ni nini? Mtu anaweza kufaje station? Washaisikia mtu amekufa station?
Jesikia.
Sijawahi sikia mtu amededi station.
Hii ni ya kwanza. But bado inaweza kuwa, unajua jamaa
Hakuna.
Ah, unajua wase udedi.
unaweza
Wase
Hakuna.
uliwa hapo.
mi siwezi sema hii ni ya kwanza.
Mi cheki, mi nishaingia station. Nishaingia station buda, saa. Nimelala. Station hakuna kitu naingianga nayo.
Hakuna.
Hata kama ni mshipi uingiangi nayo, kamba za viatu zenye unaweza jinyonga nazo hauingiangi nazo saa. Viatu unaingia nao moja of which unaweza itumia kama pillowcase. Saa. Haya. Ni nini ilifanywa jamaa jiue? Felo hata sahi ukiamua kujiua, hata unapiga ukuta hedi hadi ukufe.
Ah, hiyo ni uongo. Eh, uongo.
Huwezi dedi.
Hiyo uchungu sita.
Hiyo uchungu manze kwanza itafanya hata niwache tu.
Takuzidi.
Man.
Nikae tu hivi chini jiambia hakuna haja.
It's high time wa jamaa tuambie nini.
Fulani ilikuwanga ya hii River Yala. So unaona hao jamaa walikuwa na wanga wasee, hata si nilishaga.
Ili hata iliisha by the way. Iliisha.
Lakini shughuli bado inaendelea hadi saa hii. Ni shughuli imekuwa iki happen from time to time. River Yala pale walikuwa vijana walikuwa wanauliwa, wanakunda kudampiwa pale River Yala.
Unajua mi kitu mi husema about Kenya. Kenya it's high time to kuwe na leaders wenye ni mavijana. Wale wenye wanaelewa challenges zenye vijana wanapitia.
Wanaelewa background.
Eh, mimi hata sitaki mambo na wazee siku hizi. Like kama wazee ndo wanaweza fanya tukae tu hivi Kenya, like vitu zinafanyika na and there's no solid kitu yani tunaweza ona like
Hawa jamaa wanatupima. Hatupewi yani hatupewi reason ya maana. Buda, unaweza niambiaje ati mtu anajiua police station man? Hiyo si reason.
Like unajua watu si wajinga, design utakuja utuconvince ati huyu jamaa alijigonga kwa ukuta.
Hiyo si reason.
Ah, bana watu si wajinga hapa nje.
Kitu watu wajuangi ni wewe sahii ukifanyiwa ngori, na hii ndairudia saa. Wewe ukifanyiwa ngori, wewe ndio report kwa serikali. Serikali wenyewe ndio wanafanya uchunguzi, nao ndio walifanya hiyo ngori. Of which hawa kuja na result yao bado ni right.
Eh.
Ndio ni right.
Na hakuna kenye utadu.
Hakuna tutawaambia. Alafu unajua pia as a country sasa tumefeel opposition. Unajua hivyo? Sasa sisi kama opposition leaders wenye tuliweka huko kina the likes of kina Raila, jamaa wamefeel kama opposition leader.
Hakuna kitu wamelalisha.
Sasa mtu mwenye ako pale opposition sana pinga serikali ni Riggy G, Gachagua.
Na ndio jue kitu fani, Albert Ojwang ni Mjaluo. So as Raila. So they are just from the same region.
Hata sijaona politicians wenye ni watu the likes of akina Babu Owino
The only politician ameongea ni Babu Owino na ule gavana wake.
Babu Owino by then nimemwona.
peke yake ndio ameongea.
Gavana wa Migori.
So the rest wa nini, the rest of the leaders, we mnafanya nini nyinyi? So the sense that we are doing, hakuna tu mnafanya. So kama opposition leaders, the ODM, the rest of akina Raila wamefail as opposition. So kama hawa hawezi tusaidia, then sijui nani atatusaidia kwa hii serikali yetu sahi. Hata sahi pia mimi najua pia mimi sahi
Hauko safe.
siko safe.
Hauko safe.
Sahi nobody is safe.
Kitu nilikujanga kunotice ni unaweza kujiwa anytime, anytime, any day, anytime.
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 Unaona?
Uko abducted.
Na kwanza unajua siku hizi wakuji na Subaru. Siku hizi wanakuja na Volkswagen, Tiguan ama Touareg, wamebadilika.
Wamebadilika.
Ama Peugeot. Ukiona tu Peugeot mpya, jua ni hao watu.
Jua ni hao watu.
So watu hata wewe mwenye unaendesha nduthi, usipigie mtu kelele mwenye anaendesha hizo gari nimekutajia.
True.
You never know.
So Felo, we, oh, ulikuwa unasemaje?
Sisi as youth, it's high time sasa tusimame firm. Youth si ati ni kijana mdogo. Youth hata ni from 18 to 30 huko, to 40 huko ndo mwisho.
40. 40 ndio mwisho.
So sisi as youth, as Gen Zs, we need to stand firm. Lazima tushikane mkono sisi wote. Unaona? So unaona vitu kama hizo zikifanyika, we must go there to protest. Tujue the solution, tupate haki. Na pia IPOA pia ni kama macho yao sijui ni kama ilizibwa ama nini.
IPOA ni gava. Unachikia IPOA au IPOA wenyewe hata hao pia ni government.
Ama sisi pia.
Sasa unachiki result inatoka huko, waizi jipeana.
Lakini unajua wanajiita independent oversight sijui police what what.
Wanalipwa, hawa jamaa wanapewa do. Unaona?
Ama pia kwa serikali.
Bana watu wako kwa gava.
Sasa sijui tu human rights, tukienda kwa human rights au tutetei.
Ah, unajua sasa niliona ule president wa LSK ule madam akibonga juu ya hiyo story akisema they want justice for Ojwang, Albert Ojwang.
Tunataka justice.
Sisi kama youth tunataka justice ya Ojwang.
Justice bana.
Justice lazima ifanyike. So hizo vitu zinatuambia hizo ni make up stories.
Ule mzae lazima
So it doesn't make sense.
Hata mzee mwenyewe analia mtoi wake ameuliwa.
Ameuliwa.
Ye mwenyewe anasema hivyo. Sasa we mzazi akishasema mtoto wake ameuliwa, we ndio utaamini?
kijana
We mwenye uko huku nje?
Huwezi amini, huwezi amini,
Hawezi.
hawezi amini.
huwezi amini. Kwanza in fact unashikwa, hujui unashikiwa nini.
Hawezi amini.
Ndio hiyo.
Unaona? Inafaa polisi anakuja pale na kupresentia ndio hii. Na kupata na kitu fulani, evidence ndio hii.
Evidence.
Alafu pia masaa ya kushikwa pia tunafaa kuangalia. Masaa usiku unapelekwa wapi hiyo masaa?
Yeah. Wanatuharass sana.
So hiyo ni harassment.
Wanatuharass design. Ule jamaa unajua alishikwa akiwa na mzae, wanakula hadi lunch.
So unamajini kitu ni painful.
Very painful
Hey, painful kabisa.
Plus wewe kama mzazi last time uliona
jamaa. Unajua ule mzae alifuata kijana wake akijua anaenda kuangalia shida ni nini.
ako safe.
Mzae unajua anafika hapa anaambiwa cell bado inafagiliwa.
Wafuatili
Nafagiliwa.
Aki maintain maintain. Akirudi anaambiwa results yenye hata inamstua.
Unamstua. Juu kijana alikuwa ni good condition.
Kwa hivyo kijana ni kama aliuliwa kwa gari wakiwa na kam.
Inaweza kuwa pia.
Si ni kweli?
inaweza kuwa cause unajua nasikia nini?
Inaweza kuwa
Nasikia Albert alikuwa anakimbizwa Magadhi, so hapo ndiye akasakamu.
So gava manze inafai kuwa serious. Manze tufuate concept, nini, constitution.
constitution na sheria.
Watu wafuate sheria bana.
Kama
Kutake maisha ya mtu juu ya kitu tu amepost.
amepost jana, I make sense.
Si hata heri basi wangemfunga kifungo fulani.
Si ndio? That's why kuna sheria.
Alafu
Hata kama ni fine angetozwa ni sawa.
Hata kama ni what manze.
Inakubalika.
Nakumbukanga juzi hapa hivi kuna boy fulani alikuwa amecreate account ya I must go ile ya Ruto. Sijui kama mna rada hiyo stuff.
Namkumbuka huyo boy.
Nasikia amefungwa, sijui hata amefungwa miaka ngapi.
Amefungwa 20 years.
Ah, ngori 20.
Amefungwa ni
Jamaa amefungwa 20 years manze Ruto, we ni mtu uko fiti bana. Elewa background. Elewa background. Huyu kijana
Lakini huyo maybe anaweza kutoka jia, anaweza toka na presidential pardon case president mwingine akam, sababu hiyo ni kitu hadi make sense pia.
manze, huyu kijana ni kijana mdogo. Alafu niambie kijana labda alikuwa 20 years.
Anatoka akiwa 40.
Alafu umemfunga for 20 years man. Huyu kijana yenyewe ni life gani ako nayo?
Hiyo
hiyo mharibia maisha.
Hakuna.
Mharibia maisha.
Unaona? So it's high time government zetu tukuwe serious.
Sai time.
Tukuwe tu serious kabisa. Kenya nakuwaga ni nchi imebarikiwa.
Kijana imebarikiwa
kabisa kabisa.
Si ndio?
sana. Na the only people that we can turn to ni polisi. So polisi wako na mandate ya kutusaidia.
Alafu mi ningependa kuambianga makarao kitu moja, wasitumike vibaya. Manze, usitumike. At the end of the day pia uko na mtoi.
Kuna mtu hii.
So we fanyia msee kitu yenye mtoto wako akifanyiwa, hautateta, hautateta.
Hiyo sasa.
Juu hata kuna zile vitu tulikuwa tunasomanga back in primary, zile ma nini ma zinaitwangaje, proverbs. Like kuna moja, the famous one, "What goes around does comes around."
Comes around.
So leo ni siku ya Buda Albert, kesho ni siku yako tu.
Hiyo
Kesho ni siku yao. Ndio maana mimi nawaambiaga hakunanga polisi anaishingi maisha fine.
And you never know.
kunanga.
Ni lawama tu, maisha tu ni ile ile. Polisi bado anaishi kwa nyumba ya rent. Na hafai kuwa anaishi kwa nyumba yake mansion.
Si ndio ni ukweli? Onaga maendeleo.
Ananga.
Onaga maendeleo.
Ndio maana hakuna siku yote utapata wewe unapiga bizna, polisi akuja anunue bidhaa yako na ile price umesema. Ata bargain mpaka ikuwe half
Lazima bargain.
Lazima tabageni.
ndiye atanunua, na usipombagainia kabisa ataenda, ataachana nayo.
Ah, unajua serikali iko na mkono kubwa.
Polisi ni mtu anatembea na viatu soli imekatika, soli iko kombo mtu wangu, juu ya kutumika.
Tumika vibaya.
It's high time manze polisi wakuwe serious.
Natumika vibaya.
Hata wewe mwenyewe huwezi kuwa na maendeleo.
Ni watiaji kwanza.
So unaweza imagine kama polisi ukuchukua life ya msee na hajafanya makosa. Unaweza imagine kama jamaa ni bro yako unaua ama unaua mtoi wako. Sasa venye hii ina feel, venye pia wazazi hapo na feel. Though niliona mzee alilia bana.
Mzee alikuwa analia bana.
Ilikuwa ni uchungu sana kupoteza youth kama huyo.
Ah, unajua uchungu wa mwana ajuae ni mzazi.
Ilikuwa kitu kingine painful sana. Na hata sie peke yake. Hata wale wenye waliuliwa kwa maandamano still hatujapata bado justice enough.
Justice haijaipatikana.
Haijapatikana.
Akina Rex.
Unaona? The likes of akina Rex. Those people died, walikufa tu au kukufa, they reject nini, the financial bill ilikuwa rejected. Si ndio? Sasa wanapata justice, jamaa kwa pata justice hadi wa leo. Their families. Hata as much as Raila enda pale, Raila anaenda akasema ati oh, wenye wali nini, wenye walipatikana hizo incident wa familia zao zikuwe nini?
Wao wako compensated.
Wakuwe compensated. Hatujaona kitu kama hiyo bado.
Unajua mi kitu mi husema ni For example, mi mto yangu adedi, maybe amepigwa huko na karao design hiyo nini protest ya finance bill hiyo. Hasa tuseme gava imeamua kunicompensate. Unajua nikichukua hiyo do nitakuwa nimebetray hiyo mtoi wangu.
Ni kama umemuuza.
Hiyo ni umemuuza.
Nikaa nimemuuza, cause number one thing, he was fighting for Kenya.
True.
Not only one, not for his family.
Ni sio family.
Check my
Alikuwa anapigania kila mtu Kenya, si ndio?
con.
So yeye alimekufa kama hero, alafu nichukue do, sitakuwa nimemuuza.
Hiyo ni umemuuza.
Ungekuwa ni kama umemuuza.
Hata nikipiga example lingine, watu wa Maumau, watu komboe, wale wenye walipatiwa mkono tena warudishe kwa mkoloni. So walikuwa, sasa wale watakuwa wamefanya kazi yao in vain.
Ndio.
Make it
So police brutality jo, that thing needs to stop.
Hiyo inafaa kustop.
Sijui ni the government ama government inafaa kubadilishwa.
Ni government. Unajua, wacha nikwambie, polisi ni mtu wajaruhusiwa kupiga risasi.
Na unajua
Hajaruhusiwa.
Sawa. Ndio risasi itoke kwa bunduki ya polisi, lazima kuwa amepewa order.
Lazima.
Sawa. So government yenyewe ina order huu polisi auane. Polisi mwenyewe zitaka kuuana juu hata yeye mwenyewe ni mzazi, ako na watoto na ana imagine akiua mtoto wa mwingine na yeye ni mzazi. Si ni the wrong thing anadu?
So ni the orders.
hiyo ni oda tu.
Yeah, ni order. Ni order inatokanga. Polisi mwenyewe hata akikosa, akiwa na risasi 12 kwa bunduki, moja imes, anaulizwanga hiyo risasi ulifanyia nini? Unaona? Na lazima utalipia kama ulitumia bila order.
So kama polisi, I think hata wamefeel hadi training pia.
Yani tuseme
Actually, unaona kitu mimi kwanza mambo na training.
Wamefeel kama
Mimi hiyo training yao inafaa tu ibadilishwe. Hiyo curriculum yao ya inafaa ibadilishwe kabisa,
from hit
kabisa.
kabisa. Na pia wabadilishe hao senye wana train hao wase. Hapo Kiganjo wanafaa wabadilishe hiyo academy.
Yeah.
Like saa hizi hakuna venye utakuja sijui hatuna beba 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 msee juu. Like bana tunaishi era yenye watu wamesoma, watu si wajinga.
wajinga sana.
Like unaona hizi vitu zinafanyika saa hizi. Mzee wangu alikuwa ananiambia zilikuwa zinafanyika time ya Moi.
Time ya Moi kitambo
So unashindwa kwani tumerudi tena era ya Moi?
ni kama
Like hadi ukienda kulala unasikia unalala nika uko 50-50.
True.
50-50.
Sikio moja iko nje, hiyo ingine ndio inalala. So unalala ukiwa rada, ukisikia hata nduthi inapita,
Lazima
Umeshaamuka.
ushaamka.
uamuke.
Si Albert alikujua na nduthi. So lazima ukae rada bana.
Alikujua na ndugu.
Hauko safe
So sasa we are living in fear.
kabisa.
Sasa tunaishi maisha mengine ya uoga sana.
Uoga sana.
Yaani hujui hata unaweza trust nani, hujui hapo unatembea wapi. So anytime wewe unaweza enda anytime. Na ni mbaya.
Na lazima pia unajua sahii it's high time pia tuangalie vitu tuna post mtandao, si ndio? Juu hizi vitu mara mingi ndo zinatupeana. Unapata una post, wewe unaona ni kama umefanya tu kitu ya kawaida, lakini in the next one day ama hours unapataga jamaa umekujiwa.
Lakini unajua the reason as wase wanapost hizi vitu, unajua katiba yenyewe imetupatia freedom nini, freedom of speech and freedom of expression.
Speech and expression.
Like una express tu ile kitu imekukera ama kitu imekupendeza. Like ukiona huyu nini leader fulani ya kubambi, so utasema tu pap, utamwambia tu mimi na hujanibamba.
Ni baba.
Yeye akiona maybe wewe ukisema hivyo kwake inamuuma, then I take action, then maybe hajakoma kiakili. Like angekuwa amekoma kiakili, akipatana nayo sijui nayo so and so amesema mimi sikupendi, au unailenga tu.
Si ndio?
The moment unailenga hivi, ile kitu ulikuwa ufanye, hiyo shida inakuondokea.
Ndio sasa.
Lakini oti unamuona take action, ai bro.
Inakuwaga noma sana.
But I think social media imetupatia hiyo platform ya kujiexpress sisi kama youths pia.
Yeah.
Unaona nikwambie, unajua kama sasa uko na shida na unataka kukashifu serikali, ukienda pale hakuna mtu atakusikiza, unajua hivyo?
The only place unaweza tumia.
Yeah.
Hakuna mtu atapala kusikize.
Like sahi
The only place unaweza tumia ni
Utaenda ofisi gani?
unacheki sahi nimeona Tanzania any msanii ana post kitu yote. Like ukienda kwa comment section yake unaona no reform no election.
True.
No election.
So Tanzanians pia there's a somewhere wameanza ku wake up, but wao bado wako na a journey to go.
Wanaogopa, ni waoga.
I need to go.
Wako na bado njia refu ya kuenda.
Ndio sasa. So mimi nasema social media, hiyo platform ni mzuri sana. The likes of akina X, Twitter, Facebook, Instagram, watu waendelee hivyo hivyo. Kama kuna watu mbaya, tupatie update. Hata unaona through hiyo through kupost na kutweet, tweet, nini, kutweet TikTok huko, kurepost kwa kama videos inafanyanga watu na watu wanatokea nje.
We
Hata nakumbuka the nini, the ile protest tulikuwa nao last year for finance bill.
finance bill hiyo.
Ilikuwa ni through TikTok na Twitter na hizo nini zote hizo platform zote za social
TikTok ndo ilianzisha tu.
Social media zote.
media. Tukafanya wasee Wakaenda kwa street. So unapata wale pale kwa X ama pale Twitter, whatever, unapata watu wako huko wengi sana. So the only place yenye unaweza ongea na wasee ni through huko.
Unaweza piga
Eh.
Sana sana unakumbuka time ya Express. Hadi Ruto mwenyewe akaamua sasa kuingia tena katoka.
Alikuwa ndani. Atoka.
Akaingia kwa address watu na
Manze, hapo ilikuwa kumoto bana.
Ilikuwa ni kumoto hiyo siku.
By the way sai nini technology imekuja strong sana design.
Technology imeevolve. Imekuja strong sana.
Wewe sai ukitaka kuongelesha Ruto, the only place unaweza tumia ni social media.
Social media.
Unajua mimi nasemanga.
Na kitu mbaya na hiyo place ni wewe utaongelesha watu ndio, itasikika, itavuma, itafanya nini, itafikia mtu unataka ifikie. But utakujiwa one man.
So then waje mku upatikanangaje? Safaricom.
Bana, usicheze na nini, usicheze na ma DCI.
Unajua mimi usemanga DCI ikitaka kukushika.
Budo usicheze.
Yaani tuseme tu inataka kufanya kazi yako. Bro, inafanya kazi yako.
Inakufuatilia.
Inafanya.
Mi nilikuwa na some friends wenye walikuwa na duko.
Si mimi nakwambia.
Kuna hadi moja sasa alikuwa hata above that DCI. Ingawa alituacha, Mungu alaze roho yake mahali pema.
True that.
So ma DCI wakiamua kukufuata, wako na nini ya forensic lab yenye ina deal na mambo na cybercrime lab. Sasa tuseme hiyo ni kaflo moja bigi imejaa makompyuta.
Moja makompyuta.
Wale wenye mnasikianga sijui wale hack nini nini, huko ndo walipelekwa. Sasa wao kazi yao ni kukutrack tu, alafu wana communicate na watu kwa radio calls zao.
Ni kukutrack.
So DCI kiamua kufanya kazi, chunga sana.
Unajua ndio shughuli yao.
Hiyo ni shughuli yao by the way.
We kazi yako ile kazi yako unafanyanga, si akili na kogeme concentrate huko.
Kwa hiyo
Sasa hao kazi yao ni kukutafuta.
Kwanza unajua mimi husemanga. Kwanza unajua mimi husemanga, unasikia kama ulichukua ID hizi vitu
Huyu jamaa ako free. Ni noma.
the print
hizi, afadhali uibe na hujaichukua ID bana, wewe uko safe. Na sikwambi uibe.
zinakufunga. Lakini I think the government ina focus kwa watu hawa wakulima wadogo sana. Na wana leave the big fishes wenye kuko juu.
Si unajua wanafuata ma small fishes sana.
Sana.
Juu huyu jamaa ana evidence, ana sauti, haizi fanya kitu.
Sana sauti. Na pia hizi afford lawyer.
True.
Unajua hivyo?
Sasa unaona pia wanataka kujionyesha wanapiga kazi safi.
Lakini unajua,
Wanapiga kazi safi.
Unaona? But wanapiga kazi safi wrong. Ni kweli?
Ni ukweli, ni ukweli.
oh, ni ukweli sikatai, ndio juu.
Ni ukweli. Wanataka kuprove lakini wanaprove hakuna.
Unajua juzi nilisoma caption fulani, nasema afadhali nikaibe bank milioni 30 than niende niibe kuiba kuku nifungwe miaka 20.
Yeah. Kuliko uibe ku. True.
Ufungo miaka 20.
Like hiyo ndio place tumefika Kenya. Hiyo ndio mafikira watu wako nayo.
Ndio sasa. So sisi kama watu wenye tuko huku chini chini tunanyanyaswa sana sana. Tunanyanyaswa sana. Juu hatuwezi afford vitu zingine. Mtu kama ukinishika ukisema ni afford lawyer, sina hiyo ya ku afford lawyer.
Lakini unajua gava inakuprovideanga lawyer.
Na ku provide ya lawyer. Then nita provide ya lawyer lakini bado ni ya gava.
Yeah.
Leo yenyewe ni ya gava.
Ni ya gava.
Which wakiamua hata kukuvurutia chini bado ni rada ni safi pande yao.
Wanakuvuta chini bado. So unapatanga watu wengi wenye wameshikwa. Unapata watu wengi wameshikwa. Si hao wanafaa kushikwa, unajua hivyo? Eh. Nimekuwa niko hizi ma interviews. Mtu ako pale ndani ameshikwa, lakini unapata iko iende kwa ashikwe. So inamaanisha the victim mwenye anafaa kuwa guilty bado ako hapo nje anatembea. Anatembea.
So labda tuambie wewe unaambia nini vijana hapo
So ni kunoma. Vijana hapo nje ni kunoma manze. Hata kama una post vitu ni sawa tu, unaweza kuwa post kitu nini Twitter ama una post wapi Instagram tu kutengeneza views, lakini jali maisha yako kwanza.
Tuda.
Unajua hivyo. Hapa Kenya tuko wengi. Tuko almost 55 plus million huko.
Wengi county.
Tuko wengi sana. So unajua mtu mmoja atakupigania haki ya watu 55 million jo. Ni kitu impossible manze, unaona?
Ni possible.
Unaona hii gava yetu. Sasa hii wacha tu jamaa tumalize hii term. Wacha hii term iishe. Tukienda pale election pale tukivote.
Unajua sasa tuko half term.
Sasa hii bado tuko half time.
Sasa tuko half term.
So tukienda pale kuvote next time, juu unapatana ni kura, unaona? Juu there's nothing that we can do. Hatuwezi fanya anything. Hatuwezi fanya shit. Hatuwezi fanya anything saa hii. So tulifanya makosa once na tulikuwa fooled once. Sasa not twice. Sasa tukienda pale 2027 kupiga kura pale, wewe kuwa mwangalifu unapatana ni kura. Sasa una vitu kama abduction, judicial killing, extrajudicial killing, vitu kama hizo haisaidii, unaona? Na pia pale utapost kitu pale unataka kutengeneza no views, utakuwa kuwa famous, lakini jali maisha yako kwanza. Itachukua life yako kwanza. So wewe si tuvumilie tu kama youth, tuvumilie na kuna next time tu bado, au sio?
Labda hata mimi ni hadisie kidogo. Yeah man, tukimalizia unacheki. Sahii dunia imebadilika. Dunia imebadilika, hao viongozi pia wanafai kujua.
Sisi si mafala, si ndio?
True that.
Sisi si mafala. Juu unaona hii election inakam itakuwa mtafikiria ni kama ni fine, lakini itakuwa fine vile mnafikiria. Unaona kuna ngoma ingine ndanga, they know that they think they know that I know, I know that they know, sawa?
They know. I know. I know that they know. They know that I know.
Yeah.
Inaanga hivi.
I know that they know.
And
Sasa wa jamaa wasifikiriange hatujui vitu wanadu.
we'll never forget.
Tunajua ni ile tu platform ya kuzi express ndo hatuna.
Hatuna.
Na tuki express wanatumada, si ndio?
Ndio sasa.
Sasa viongozi manzi, angalieni vitu mnafanya.
Jelimeshila
Hakuna vile mnaweza tuambia ati jamaa alijimada kwa cell. Huyu jamaa kuna kitu aliduiwa, si ndio?
meka.
There must be a reason. Na mimi na command hivi, station zote, police station zote zinafaa kuwa na CCTV.
Yeah.
Vitu zinafanyikanga hapo ndani lazima
Kweli ni ukweli. Watu wako protected, watu wako protected.
ziekwe. Installation ya CCTV hata kama ni free, gava isimamie, ziekwe.
Gava yenyewe ina do.
Na pesa.
Police station mali safe yenye design ifai kuwa ati mtu anadedi hapo ndani man, si ndio? Yeah. So kitu mimi naambia watu, kitu mimi naambia viongozi pale manze, raundi manze, watu wamesoma, watu wamekosa kazi. Ni ile watu wamesoma lakini wamekosa kazi. So wewe ukidhani wewe uko kwa cheo, jua kuna mtu amesomea hiyo cheo yenye uko.
Huko.
Sawa, si ndio?
Na haiwezi ile kitu amepata tena haiwezi kuipractice.
Na huyu jamaa anajua movement zako zote. Sawa Filo. Huyu jamaa anakuonanga tu ni vile tu yako kwa cheo, lakini uko kwa cheo. Huyu msee amesomea hiyo cheo yenye uko, lakini anaonanga everything vitu unadu, anakuchunguza. So manze, kweni fanyeni vitu zinafaa. Ama siwezi ongea mingi sana, lakini justice manze ifanyike.
Justice for Ojwang.
Okay, so mi closing mark yangu ni moja. Watu si wajinga siku hizi. We are not living in the Moi's era.
True that.
Manzee, watu wamesoma and it is thanks to Kibaki. Kwa wale wenye walisoma zile setbook za Kiswahili, zile tamthilia, ama naweza zisema kuna zingine ni riwaya. Tuko na Kigogo, tuko na The Betrayal in the City, tuko na gani ingine? Ziko mingi, Tumbo Lisiloshiba.
True that.
So hizo vitabu zote tumezisoma. Na mwishowe hao maleaders wote walikuja wakatolewa. Walikuja wakatolewa. So mi naweza jua Kenya 27 haiko mbali. It's just around the corner. Sahii tuko na 1 year and a half to go to the election. Don't usichague leader based on your tribe ama juu anakupatia nini do. Atakupatia do leo utakula, but for the next 5 years to come maybe utamuona.
Tamvurutia chini.
Ndio hiyo sasa. Mi like before 2022 mi sikuwahi jua MCA wangu. MCA area yangu mi sikuwahi mjua. Mi nilikuja kumuona kwa TV sijui juu ya story gani hapo hivyo ndio nilikujanga nikamuona ati oh, ni huyo. Mi sitaki kutaja jina. So manze vote juu idealistic ya msee.
True that.
Usivote ati juu msee amekupatia do. Ukumbuke mi nasemanga Mkenya una mkono once, ama unataka kukoniwa mara ya pili.
Na hivyo ndo vile tumemaliza show.
So kabado ja like kwa TV yetu, make sure umelike, umesubscribe kwa hii Creative Television, na kila siku tunawakumbusha hii ni home of real stories na real life situation.
Viongozi nyinyi.
So until next time, God bless.